Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania.
Jamani Dodoma.
Je, wajua Wakala wa Majengo Tanzania TBA ulivyoshiriki kuhakikisha serikali inahamia Dodoma, hususan kubuni, kusimamia na kujenga mji wa serikali Mtumba? Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali uliandaa mpango kabambe, yaani master plan, kwa ajili ya eneo la mji wa serikali Mtumba lenye ukubwa wa hekta 617 sawa na ekari 1542.
Dodoma ya Watanzania.
Katika eneo hili ndipo kunapojengwa majengo mbalimbali yakijumuisha ofisi za wizara, balozi, nyumba za makazi wa watumishi wa umma, huduma za kijamii, maeneo ya biashara pamoja na maegesho ya kisasa ya magari. Habari njema ni kuwa uendelezaji huo unakwenda sambamba na upandaji wa miti ili kufikia azma ya Dodoma ya kijani.
Dodoma chaguo letu.
Katika ujenzi wa mji wa serikali, TBA imefanya ubunifu wa majengo yote ya mji wa serikali kwa awamu zote mbili. Katika awamu ya kwanza, TBA ilifanya ubunifu na kusimamia ujenzi wa majengo yote yaliyojengwa katika awamu hiyo, pamoja na kujenga jengo la ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kama mkandarasi.
Dodoma fahari yetu.
Vilevile TBA imefanya ubunifu wa majengo yote yanayojengwa kwenye mji wa serikali ya awamu ya pili, na wakati wa ujenzi wa majengo hayo TBA inasimamia ujenzi wa majengo ya ofisi za wizara 13 na taasisi 4.
Wa Tanzania.
Kama ulikuwa ufahamu, katika ujenzi wa mji wa serikali ya awamu ya pili, TBA inajenga jengo la ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kama mkandarasi, jengo ambalo limefikia hatua za mwisho za umaliziaji. Kazi mbalimbali za ukamilishaji wa jengo hilo zimefanyika ikiwa ni pamoja na ugawaji wa ofisi, ukamilishaji wa mifumo ya kisasa ya huduma za majengo, yaani uwekaji wa mifumo ya maji safi na maji taka, pamoja na uwekaji wa taa. Kazi nyingine zinajumuisha upakaji wa rangi kwenye vyumba pamoja na ukamilishaji wa mandhari ya nje ikijumuisha uwekaji wa paving, kupanda maua na majani pamoja na kuweka miundombinu ya huduma wezeshi za jengo kama lifti. Kazi zinazoendelea kukamilishwa zinajumuisha ufungaji wa vifaa vya tehama, viyoyozi pamoja na vifaa vya zimamoto, kazi ambazo zinatarajiwa kukamilika ndani ya muda mfupi na kuruhusu jengo hilo kutumika kwa 100%.
Dodoma.
TBA tunasema kazi iendelee.